Oh, mwanangu kakua. Hai. Mama.
Kulikoni?
We mume wangu. Na furaha, na furaha maana shaliwa vyangu sana. Hebu cheka kwanza, cheka kwanza. Halo. Hivi unajua na furaha?
Nipe ubuyu mke wangu, nipe ubuyu.
Mungu mkubwa huyu.
Maanake unajua umeniamsha usingizini, ndoto ilikuwa mbali kabisa. Naambie.
Ai, ai. Nimeliwa vyangu, nimelika.
Unajua mbona unazunguka mbuyu?
Nimelika. Mara hii.
Naam.
Ah, hey. Mama Kigodoro, mama Rusharo, mama sijui nini, Taarab Live. Ah, babu nakichimbia pale kisiki. Mtaa mzima watapata habari. Kama na furaha zangu rohoni yani na.
Mke wangu sijajua hicho kisiki kwanza unakichimbia.
Yani
Allah. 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 Sasa ngoja kwanza. Nataka
Hujakosea.
Nipe kwanza masha nijue nini.
Yaani ulitaka kulenga mule mule.
Eh? Mtoto mwali? Tume.
Mwanangu kakua. Bwana huyu nu kakua kubwa. Hivyo alivyoniita ndani kaenda kuniambia, mama, nimerudishwa shule, mwalimu kaniambia rudi nyumbani, kuna moja mbili tatu. Mimi nimefurahi hapa, nataka niwapigie simu shangazi zake, niwapigie simu bibi zake, niwape taarifa wote, mtaa mzima watapata habari. Kwani vipi wewe mwenzangu? Mbona unavuta mdomo kama ng'ombe anataka kula majani?
Kwa hiyo kwamba zile sherehe zote, makelele yote yale mke wangu wewe hivi, kumbe mtoto wenyewe ndo kakua. La haula wala quwwata.
Haya, cha ajabu nini cha kukufanya unyong'onyee kama hivyo? Ulitaka ule mtoto adumae? Ulitaka ule mtoto awe vile vile tu, asiwe mwali, asikue?
Mke wangu.
Nini maana ya kuwa mkubwa? Wewe sasa hivi ushakuwa unazeeka baba, unaukataa ukubwa.
Mama yangu, shida iliyokuwepo kuna watu walishaninuia na kuna watu nishapinga nao.
Ah, sadada baba, kama umepinga nao ushaliwa.
Tume.
Kama ulibeti baba ushaliwa. Kama ali